Zenu jamani, imenijia ndoto ndoto, na hii ni mara ya pili yajirudia ndoto, ndoto ya baba hayati Joni Joni. Jana nimeota niko sehemu kame, yani jangwa, nikamwona baba ana hasira sana, nikasalimia pembeni, nikamwona babu wa kijijini Butiama. Kabla ya babu kuongea, baba akasema,
Nasoro, mwambie mama yako, wakati nakufa nilimwachia majukumu ya kuitunza familia, aiongoze kwa misingi mizuri, kwa sababu nilimwamini. Lakini sasa nashangaa anachokifanya ni kinyume na makubaliano yetu. Lazima tuseme ukweli. Ina maana amesahau, haoni kwamba familia inataka kufa kwa njaa? Ameruhusu kuuza chakula kwa majirani.
"Oh dadi, unajua mama anafanya kazi, mama anasafiri huku na huku kututafutia ugali."
Aa, usiniambie habari ya kusafiri. Mimi nilikuwa sisafiri, lakini mbona mlikuwa mnapata chakula? Si mlikuwa mnakula? Na maendeleo mengine ya kifamilia tulikuwa tunafanya, tulikuwa hatujengi biashara, tulikuwa hatufanyi. Na kama anasafiri kuwatafutia chakula, mbona sasa hali inazidi kuwa ngumu? Watoto wangu wanalia njaa. Mwambie aonyeshe huruma ya mama, abadilike kidogo.
Oh dadi, tulikuwa tunakula hilo najua. Oh dadi, tulikuwa tunajenga pia najua, lakini dadi, si tungempa muda kidogo aweke sawa mipango, huenda akafanya jambo likafungua milango.
Mipango gani? Na hiyo hali itakuwa vizuri lini? Haoni familia inalalamika na vitu vinazidi kupanda bei kila kukicha. Usiogope kusema, mwambie akumbuke mimi na yeye tulikaa tukapanga mipango ya kuendesha familia. Leo mimi sipo, familia isiwe kama imetelekezwa. Akumbuke kwamba familia inamtegemea yeye, ndo kichwa cha familia na watoto wanamwangalia yeye. Akumbuke kwamba familia yetu ina hali ngumu ya kiuchumi kwa sasa, na nilisema sitaki familia yetu iteseke wakati tuna kila kitu. Kiufupi, familia yetu sisi sio masikini. Najua mama ana lengo jema na familia, lakini wajomba walioko huko watatupeleka pabaya. Kingine, mwambie mama yako awatetee wale ndugu zetu wanaopanga bidhaa zao pembeni mwa barabara yetu, wasifukuzwe kwa sababu yale mazingira yao kule ya kufanyia biashara hayajatengenezwa vizuri kwa ajili ya kuwahamisha. Hali inazidi kuwa mbaya kweli kweli, hali inazidi kuwa mbaya kweli kweli.
Sawa baba, lakini we unazipataje taarifa?
Sio taarifa, mimi nayaona yote yanayotendeka, naumia kweli kweli, mpaka wanaomsaliti. Familia yetu sio ya kuteseka na maji, familia yetu sio ya kuteseka na umeme.
Sawa baba, kingine familia inataka mwongozo mpya, hivyo amemwomba mama kuwa mshawishi namba moja.
Hilo ni sawa, kwa sababu wamekaa watu kwa pamoja, wamejadiliana kwa pamoja, na umoja ni nguvu, kila kitu kitakuwa sawa. Labda nimuulize babu yako, naye anasemaje?
Hilo ni kweli kabisa. Hakuna jambo zuri kama watu kukaa kwa pamoja na tukaamua kwa pamoja. Ni jambo zuri kwa kuwa watu tumekaa kwa pamoja, tumezungumza kwa pamoja, tukakumbushana kwamba hii njia haitufai, basi tupite njia hii. Ni jambo zuri, ni jambo zuri. Lakini ninachosisitiza, ili tuweze kuendelea in freedom, lazima tuweze kuwa na uhuru ndani ya familia. Ili mtoto wa mjomba akitaka kuzungumza anazungumza, shangazi akitaka kuongea anaongea. Ni jambo zuri. Yeyote mwenye ushauri kwa familia tumuhusu azungumze. Tusiseme kuna uhuru wakati uhuru hauonekani kwa majirani zetu. Majirani tuwaruhusu kuzungumza, wenda kana jambo zuri la kuleta tija katika familia. Hakuna shida kabisa katika hilo.